Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza. Ni kwamba nadhani unakumbuka siku ya jana bwana, kuna matukio kama mawili hivi yalitokea, ambapo matukio hayo yalipata nafasi kubwa sana huko mitandaoni. Ni kwamba yalitrend to the maximum, yani yalitrend kupitiliza. Na kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri mapema tu siku ya jana kuna video ambayo ilisambaa ikimuonyesha binti ambaye alikuwa ni mke wa Haji Manara, ambaye binti huyu anafahamika kwa jina la Rushaina. Sasa Rushaina bwana alionekana akiwa yuko nyumbani kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, na baada ya hapo bwana, kitu ambacho kimekuja kutushangaza ni kwamba baada ya kuonekana anarusha mpira wa kikapu bwana katika nyumba ya Harmonize pale kibarazani, watu wakaanza kuspeculate kwamba kuna uwezekano kwamba binti huyu akawa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize, kitu ambacho kiukweli kilitrend sana, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend kwa siku ya jana kupitiliza. Lakini baada ya hapo ni kwamba majira ya jioni kukawa kuna story nyingine ambayo ilitrend sana zaidi ya hiyo, ambayo ilikuwa ni issue ya Mandonga Mtukazi. Alikuwa anapigana bwana Mandonga bwana alienda kupigana nchini Kenya, na alipofika kule Kenya bwana alikuwa anapigana na bondia ambaye anaitwa Wanyonyi, ambapo bwana bondia huyo alikuwa hana maneno mengi, lakini kama tunavyomfahamu Mandonga bwana aliwaacha watu hoi kwa sababu alikuwa akimwaga cheche, yani alikuwa akizungumza to the maximum, yani alikuwa anaongea sana, na ndivyo tunavyomfahamu jamaa. Ni mtu ambaye anajua sana kutengeneza hype katika mapambano yake, ni mtu ambaye anajua kuzungumza, mtu ambaye anajua kuwachekesha watu. Na kutokana na hilo bwana Mandonga tunaweza kusema kwamba amevunja rekodi kule Kenya, kwa sababu umati wa watu ambao ulijitokeza usiku wa jana kwenda kushuhudia pambano hilo ulikuwa ni umati mkubwa sana. Na kutokana na hilo basi moja kwa moja Mandonga bwana alifanikiwa katika mpambano huu amefanikiwa kushinda. Lakini story ambazo zilisambaa kwa usiku wa jana ni kwamba Mandonga alipigwa, kwa sababu kuna clip ambayo ilikuwa imesambaa mitandaoni ikimuonyesha Mandonga akiwa amepigwa ngumi moja hivi ya kidevu na akadondoka chini akawa anahesabiwa, kitu ambacho ikawa ni vituko kwa sababu ushindi wa Mandonga huwaga utrend kama the way anavyopoteza. Sasa Mandonga alitrend kweli kweli kutokana na kwamba alipopigwa na kudondoka chini bwana, ilikuwa ni story kubwa sana, watu wakawa wanasema sana kwamba bwana Mandonga kapigwa tena na nini na vitu vingine kama hivyo, na ilikuwa ni story kubwa sana siku ya jana. Sasa kuna mtu hapa akaja akaposti akaandika kwamba Mandonga amefunika kiki. Mandonga amefunika kiki ya Harmonize na Rushaina. Mandonga amemfunika Harmonize na Rushaina. Bwana, kutokana na ile issue ya kwamba siku hiyo jioni mpaka majira ya jioni alikuwa na trend Harmonize huko mitandaoni kutokana na kwamba Rushaina alionekana akiwa yuko nyumbani kwake. Lakini baada ya hapo ni kwamba majira ya usiku ni Mandonga ndo akawa na trend kutokana na kwamba amepigwa Kenya pamoja na mdomo mwingi. Sasa hiyo ndo issue ambayo hapo mtu alikuja kuposta akasema kwamba bwana, swala la Rushaina na Harmonize limeisha jana baada tu ya Mandonga kuonekana akawa na trend East Africa nzima. Bwana, so hicho ndo kitu ambacho kilichotokea, na watu wakawa wanasema kwamba wanategemea sasa Harmonize aje na kiki nyingine, kwa sababu kiki ya Mandonga, kiki ya Rushaina imezimwa na Mandonga. Sasa watu wakaja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema bwana, kiukweli hawezi kabisa kuuzima, hawezi kuuzima moto wa Mandonga, kiki yake ni kishamba tu. Huyu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli Mandonga of course alitrend sana. Kuna mtu amesema na ngoja nimuite kwanza huyo Mandonga ndio utajua hali akimpiti kitu lazima apite na upepo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwani wewe ni mgeni kwa Harmonize? Kila siku huwa ndio anatajwa kwa kila kitu, lazima ahusishwe kwa lolote lile. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli wataweza kweli? Wapi kushindana nasi? Wapi? Ameandika hivyo. Ni Captain Mwata ambaye ni meneja wa Mandonga mwenyewe. Sasa hii ndo issue ambayo imejitokeza huko mitandaoni. Lakini ukiachana na hilo bwana, ni kwamba kitu kingine ambacho tumekinotice ni kwamba kuna mtu hapa meneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Sallam SK amekuja kuzungumza kitu ambacho ni point by the way, kama ukifikiria vizuri deeply utakuwa umeelewa, kwa sababu Mandonga ana potential kubwa sana, ana uwezo huyu jamaa ana uwezo wa kufanya, yani ana uwezo wa kupromote shindano, Na ana uwezo wa kusababisha watu wakahudhuria katika mpambano wake kwa kiasi kikubwa. Hebu angalia, sio tu hapa Tanzania ambapo tunaweza kusema hapa ndo nyumbani kwake, anaweza kaenda mkoa wowote ule akajaza watu, lakini huyu jamaa ameenda kujaza watu Nairobi, Kenya. Kitu ambacho unaona kabisa kwamba jamaa ana uwezo mkubwa, yani ana power kubwa sana ya kukusanya watu, sio kitu cha mchezo. Sasa iwapo kama una power kubwa kiasi hiki cha kukusanya watu, lazima utengeneze hela. Ushanielewa eh? Kwa sababu hivyo ndivyo biashara inavyokuwa. Promotion ikiwa kubwa, kama una potential ya kuuita watu, basi moja kwa moja lazima upige pesa nyingi. Sasa kwa hiyo issue inakuja kwenye upande wa management au uongozi wa Mandonga. Je, wanajua potential ambayo mwanamichezo wao anayo? Kwa sababu kwa issue ambayo imetokea jana, tumepita kwa Jalango ambaye ni kiongozi kule Kenya, amepost jinsi ile stadium ambayo Mandonga alikuwa anapigana jana ilivyojaa, ilikuwa imejaa kweli kweli, na ukizingatia fedha ya Kenya ina thamani kuliko hata ya Tanzania, kwa hiyo uchumi wao uko juu. Hivyo basi kutokana na ule umati ambao ulijaa katika ile stadium, basi obviously moja kwa moja ilitakiwa Mandonga apate fedha nyingi sana. Ushanielewa eh? Nadhani unafahamu kwamba ukimuita Mayweather upigane naye. Mayweather siku hizi anapigana mpaka na ma-YouTuber kule Marekani, wakina Logan Paul na watu wengine kama hao, lakini Mayweather analipwa almost mara 8 ya Logan Paul kwa sababu potential ambayo Mayweather yuko nayo. Kila mtu anakuja pale kumuona Mayweather anavyopigana. So the same thing applies pia kwa Mandonga. Sasa kama meneja wa Mandonga na uongozi wake ulikuwa unalifahamu hilo, basi of course watakuwa wamepiga fedha nyingi, lakini kama walikuwa walifahamu hilo, basi watakuwa wamepigwa wao. Sasa turudi kwa kitu ambacho Salamu amekisema. Salamu amesema kwamba Mandonga usisindikize watu kwenye utajiri. Hicho ndio kitu ambacho nilichokuwa nazungumza kwamba Mandonga asipoangalia atakuwa anasindikiza watu kwenye utajiri. Yaani watu watatengeneza fedha nyingi sana kupitia jina lake, kupitia performance ambazo anazifanya. So kuna page hapo ameandika vizuri tu kwamba bwana meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK amempa ushauri bondia Karim Mandonga asiridhike na watu, asisindikize watu kwenye utajiri, kwani umaarufu bila pesa ni kicheko. Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti akaandika kwamba ameposti picha ya Mandonga na akiwa amebeba bendera ya Tanzania, alafu akaandika kwamba Salam ameandika hivi: hongera Karim Mandonga, ila kuanzia sasa usisindikize mtu kwenye utajiri. Umaarufu bila hela ni kicheko baadaye. Pambano la siku ya jana umelitengenezea tension kubwa sana Afrika Mashariki, kuangalia live online, na ilikuwa ina cost $2. Kila la heri katika safari yako. So Sallam SK of course sio meneja wa Mandonga. Hawezi akammogolea sana, akamwagia sumu nyingi au akamuelezea, si unajua tena hawezi akamuelezea kinagaubaga kwamba bwana kaka kuna hiki na hiki na hiki na hiki utakiwa ufanye hivi au ufanye hivi na hivi na hivi, mchongo uko hivi, hapana jinsi ya kupiga fedha, au kama hapa bwana haikuwa sawa umepigwa na nini. Salamu hawezi akasema hivyo kwa sababu unatakiwa umlipe ili akuelekeze njia. So Salamu amemogoa tu kidogo kinyamwezi. Lakini kama ni mtu ambaye una uwezo mkubwa wa kufikiria utakuwa umeelewa alikuwa anamaanisha nini. So naye pia kama umeelewa, naye pia simogoi sana, naishia hapo hapo tu kama Salam the way alivyosema. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.